Mtazamaji, kama ambavyo unafahamu, tupo katika maandalizi ya kumpokea makamu wa rais Dr. Philip Mpango ambaye anakuja kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa nyumba 3,500 za watumishi wa umma hapa Nzuguni, Dodoma. Bwana, leo limefanyika bonanza zuri tu la maandalizi kuelekea fainali za michezo siku ya Jumapili hii ambapo timu ya mpira wa miguu zitakutana pamoja na mpira wa pete. Lakini kwa leo katika bonanza hili tumeshuhudia Wanasta wamefunga timu ya TBA Sports goli 3-0, tatu mtungi. Ngoma imepigwa hapa hapa katika uwanja wa TBA. Sasa nakwenda kuzungumza na mmoja kati ya wachezaji wa timu ya Wanasta ambao wameshinda goli 3-0. Mambo vipi?
Sasa vipi?
Na unaitwa bwana
Naitwa Jeremia Ule, kapteni wa Wanasta.
Jeremia, hebu tuambie ushindi huu una maana gani kwenu?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa matokeo tuliyopata. Timu yetu sisi tumejiandaa vizuri, ndio maana tumepata ushindi.
Safi kabisa.
Tuko imara na jamaa yuko imara, lakini sisi tuko imara zaidi, ndio maana tumepata ushindi.
TBA wameandaa mashindano kama haya kuelekea ufunguzi wa nyumba hizi. Kwanza nyumba unazizungumzaje za TBA?
Sasa nyumba ziko vizuri. Nyumba ziko vizuri.
Wewe ng'ong'oro, wewe hii.
Babu.
Wewe ni fainali hii.
Babu hapana, hii sio fainali babu.
Kadhani kombe la dunia. Ona vitu wewe.
Hapana babu, tupo kwenye mahojiano tunazungumza na timu ya Wanasta. Fainali ni Jumapili. Leo ni bonanza tu la maandalizi. TBA Sports wamepigwa 3 hapa babu na Wanasta.
Hawa ndio Wanasta.
Wanasta hawa. Kwa hiyo unalipi la kuambia mashabiki ambao hawakufika?
Wamekosa mchezo, wamekosa burudani.
Sasa kwa
Burudani ilikuwa nzuri. Basi nakaribisha katika fainali hiyo waje kuangalia.
Asante sana. Bana babu, tukutane Novemba 30. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango anakuja. Utakuja?
Lazima nije nimpokee makamu wa rais.
Mtazamaji, nikwambie tu Novemba 30 ndiyo shughuli yenyewe. Hizi ni rasha rasha. Mimi naitwa Beni Mwanantala.